Wewe unaisema ya kusema niokokee nini mimi na akili yangu timamu, mimi na akili yangu mingi hivi mkichwa, mimi na urembo wangu huyu niende tu nianze kuwa Bwana Yesu asifiwe na vitambala mkichwa, niokokee juu ya nini? Mimi na mali yangu nyingi nakosewa nini? Mbona niko na kila kitu? Sikieni ufasire ndugu yangu, bile vyote unayojivunia havikuanza kwako. Hata kipindi kia Nuhu bilikuwako. Hata kipindi ya Sodoma na Gomora mulikuwa watajiri sana. Mulikuwa watu wanaojiita ni warembo. Mulikuwa watu wenye akili. Mali yabo zaidi ilikuwa ni mazahabu. Mali yabo ya mingi ilikuwa ni manyama, mambuzi, makondoo, mang'ombe, mangamia. Sasa wewe juu ya utajiri ya makuta ya mayani tu, mabibi mayani. Hiyo akili yako Mungu hawezi angalia akili yako ndugu yangu. Mungu kenye aliangalia katika kipindi kia Nuhu, kipindi kia gharika, aliangalia ni utakatifu wa mtu. Akuangalia makuta yako bwingi, akuangalia maisha yako. Aliangalia utakatifu. Ule mtakatifu njo mwenye kuangamizwa. Ndugu yangu, acha nikupe moyo. Hata ukuwe mubaya wa kiasi gani, hata watu wakucheke, hata uwe maskini wa kiasi gani, lakini ndugu yangu ni mara 10 ujulikane na Mungu. Unapojulikana na Mungu ndugu yangu, una heshima kubwa sana sana parapora kuheshimiwa na binadamu. Wewe unajiita kuwa mrembo, kulikuwa warembo kukuzidi, kulikuwa wenye mali kukuzidi, kulikuwa warefu, wanene, wembamba, wenye mashepu yabo, wenye pua yabo, wanasema hii pua kweli inalala. Wewe mwenye kuwa na akili yako ndugu yangu, itaishia katika mlongo, itaishia katika jeneza ya kumpashia Mungu maisha yako. Tazama kipindi tunachokuwa nacho ni kigumu. Tazama kipindi tunachokuwa nacho ndugu yangu. Mupe Yesu Kristo maisha yako ili apate kutawala ndugu yangu. Usijivunie mali unayokuwa nayo, usijivunie vitu vya kupita, havina faida. Lakini unapoikala katika utakatifu ndugu yangu, unapoikala katika utakatifu ndugu yangu, utauona uzuri wa nini? Utauona uzuri wa wokovu. Kwa sababu jinsi ulikala uzuri na utakatifu wako, na njoo itakutangulia. Kila kitu tunachokifanya hapa kitatutangulia mbele ya hukumu yetu. Unakata tu roho uyafika ndugu yangu, bilisha kukutangulia. Mungu atusaidie sana ndugu yangu. Walilia kipindi cha Nuhu, wakasema Nuhu fungua mlango. Nuhu akasema sio mimi nilifunga, Mungu ndio amefunga, sio mimi. Ndugu yangu, ilikuwa nyuma, walilia ilikuwa nyuma. Na wewe ndugu yangu usilie isikuwe nyuma. Machozi yako isikuwe kama machozi ya samaki inayokwenda na maji, haina faida. Kipindi hiki njo kya kulia, kya kumtafuta Mungu, kya kumlilia Mungu, ili machozi yako Mungu aione. Mungu akusamee. Ili Mungu akusamee na kutie kwa mtoto yake na kutie kwa karibu yake. Lakini ndugu yangu, unapoikala unaangalia mali yako, unaangalia urembo wako, ndugu yangu, jua ya kusema hiyo mali yako itabakia duniani. Burembo bwako butaishia jehanamu, ndugu yangu. Maisha yako yote uliyofanya duniani kwa ajili ya dhambi itabakia duniani ndugu yangu. Utakuwa wapi siku hiyo? Utakuwa wapi siku ya hukumu ndugu yangu? Mungu akusaidie. Mupe Yesu Kristo maisha yako hapate kuitawala ndugu yangu. Ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura 3 mstari wa 13 utasikia kwa ajili ya utakatifu. Ukisoma Wathesalonike wa kwanza sura 4:4 utasikia kwa ajili ya utakatifu. Ukisoma Efeso sura 4:24 utasikia utakatifu ndugu yangu. Tujitakase, Ni kipindi ya kujitakasa, ni kipindi ya kubakia katika utakaso ndugu yangu, sio kipindi ya kujichafua. Biblia inatuambia wewe unayejichafua zidi kujichafua, na wewe unayekuwa unajitakasa zidi kujitakasa. Wewe uliyekuwa mtakatifu zidi kujitakasa ndugu yangu. Kipindi hiki sio kipindi cha kucheza na dunia. Kipindi hiki ni kipindi cha kukala katika zamu ya kujitakasa. Mungu akusaidie.